Ya Tanzania, Mheshimiwa mgeni rasmi, imeendelea kwa mfululizo wa vipindi viwili, mfululizo miaka 4, kuwa mwenyekiti wa Kamisheni ya Takwimu ya Afrika. Haijawahi kutokea tangu kamisheni hii ilivyoundwa miaka hiyo ya 2000. Kwa hiyo Tanzania ilipewa mara mbili kuongoza kamisheni hii na ilihitimisha uongozi wake mwezi Machi mwaka huu. Na mwezi huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanzania imeteuliwa kuwa mjumbe wa Kamisheni ya Takwimu ya Umoja wa Mataifa kati ya nchi 24 duniani. Kwa hiyo Tanzania ni miongoni mwa nchi zile 24 zitakazosimamia takwimu za dunia kuanzia Januari 2024 kwa miaka 4 ijayo. Kwa hiyo yote haya ni mafanikio makubwa sana ndani ya nchi kwenda kupeperusha bendera nchi ya nchi kwa nchi 24 kati ya manchi 150 na kuendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, sio hilo tu. Tanzania ni miongoni mwa nchi 5 zinazosimamia ethics, maadili ya utoaji na usambazaji wa takwimu za dunia, ambayo iko chini ya Institute of Statistical Office ambayo inaitwa ICI. Hawa ndio wanahukumu, ni kama bunge la watakwimu duniani. Kwa hiyo Tanzania tuko kule kusimamia ukiukwaji wa maadili ya matumizi ya takwimu za dunia. Napenda pia kuishukuru serikali kwa kuwa jumla ya watumishi 29 waliokaa hapa wamepandishwa vyeo. Uongo kweli? Kweli. Kwa hiyo hizi ndizo juhudi kubwa za serikali yetu ya awamu ya 6. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa na tatizo kubwa sana kwenye CAG, ripoti ya CAG kuhusu kukaimu sana kwa wakurugenzi na mameneja. Napenda kusema kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepata barua kutoka utumishi, angalau wakurugenzi wawili wameshapitishwa, ni kupewa barua zao tu waweze kuendelea. Hii ni hatua kubwa sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, na hoja hii nafikiri itaenda kuondokana kwa sababu waliobaki tumeambiwa ndani ya mwezi huu wote watathibitishwa. Tunashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Napenda nitoe shukrani zangu za dhati sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa Wizara ya Fedha na Mipango kwa kuona umuhimu wa kuendelea mimi Dr. Albina Chuwa kuendelea kuongoza taasisi hii nyeti kabisa kwa kipindi kingine cha miaka 2.
Tuna imani na Dr. Chuwa. Dr. Chuwa kweli, kweli. Dr. Chuwa kweli, kweli.
Usikose kufuatilia mfululizo wa vipindi vya matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.
Popote ulipo, matokeo ya sensa, mipango jumuishi
Yapo kwa maendeleo endelevu.